Oh yes, unaikumbuka In My Shoes ya Wema Sepetu, kipindi ambacho kilikuwa kinaruka kipindi hicho kwenye television ya East Africa TV. Unafahamu ni kitu gani ambacho kilitokea, na sasa hivi amekuja na program nyingine mpya. Unafahamu ni program gani na itakuwa inaruka of course Wasafi TV. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi ama information hizi kila wakati. Basi ni rahisi sana, wacha nikwambie, subscribe, then baada ya hapo utakuwa unapatiwa ama utakuwa unazipata kwa wakati popote pale ambapo utakuwepo. Alafu uzuri wa online, huhitaji kubeba TV, ila unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop, then iwe na bando, basi unakuwa na uwezo wa kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Karibu ujoini na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Comments za baadhi ya watu kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu zimekuwa ni nyingi sana. Wapo baadhi ya watu ambao huwa wanasema kama Wema Sepetu angeacha drama ambazo amekuwa akizifanya ama vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vimekuwa vikimpelekea yeye kuingia kwenye matatizo, angeviacha basi angekuwa ni moja kati ya kina dada ambao wangekuwa wameshafika mbali sana mpaka sasa hivi. Na nakukumbusha tu, unakumbuka vizuri kwamba ameshaikuwa Miss Tanzania 2006. Huyu huyu Wema Sepetu ambaye sasa hivi watu wengi sana wanamwataki ama kumshambulia kwa aina moja ama nyingine, lakini pia ameshaikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanatazamwa sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema kama angeendelea kwenye mwenendo ule wa kwenye Miss Tanzania basi angekuwa amefika mbali zaidi, kama baadhi ya watu ambao kama kina Jacqueline Mengi ama kina Nancy Sumari. Hao ni watu ambao pia wameshawahi kuwa kwenye career ama kwenye kipindi ambacho pia Wema Sepetu alikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri kama angewafuata wale, pengine nyota yake pia ingekuwa imefika mbali zaidi. Sasa Wema Sepetu kipindi cha nyuma alishawahi kuwa na program kwenye moja kati ya TV hapa nyumbani, naizungumzia East Africa TV, In My Shoes, moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa kinahusu lifestyle ya Wema Sepetu na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhusu Wema Sepetu vilikuwa vikionekana kwenye TV. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo, lakini baadaye alikuja akastop. Nafikiri inawezekana labda pengine ni mambo ya kimanagement ama ni masuala mengine ambayo ni deep zaidi, hatuwezi kufahamu ni sababu zipi ambazo zilimfanya kipindi kile ama programu ile ikaacha kuonekana kwenye TV. Lakini sasa hivi amerejea, na moja kati ya kitu ambacho alishawahi kukizungumza ni kuhusiana na issue ya kuzungumzia yeye kuanzisha program ambayo pia itakuwa inaruka Wasafi TV, TV ambayo imeanzishwa siku za hivi karibuni na sasa hivi tayari tumeona imeshaanza kuingiza baadhi ya vipindi ambavyo vinaonekana kupitia Wasafi TV. Sasa Wema Sepetu alishawahi kuzungumza kuhusiana na issue ya yeye kuanzisha kipindi kingine ambacho kitakuwa kinaruka kwenye television hiyo. Hii ni kile ambacho alikuwa anakizungumza Wema Sepetu.
Content ziko pale pale na tunajiandaa, tutaanza kushoot hivi karibuni, so ni maandalizi tu ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanaendelea. So yeah. Hapana, kitakuwa ni kipindi cha tofauti, tutakuwa tuko wadada watatu. Nadhani sitotaka kui enclose sasa hivi, lakini kitakuwa ni kipindi cha tofauti, kitakuwa sio reality show. Kama itakuwa ni reality show, nitaiweka kwenye application yangu. Heaven Sent imekuja, imeleta mapinduzi makubwa sana, imenipatia tuzo, imeshinda tuzo yenyewe kama yenyewe, so it's a good thing. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana kama nilivyosema, I mean hapo awali kwenye ma social media na nini, nimekuwa nikitease something kitakuja ku happen 30th June. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, kitu kizuri sana kinakuja, na nadhani kitabadilisha tasnia ya filamu as a whole. Na napenda pia kumshukuru sana Neema Ndepana, who is my personal secretary. Anaandaa vitu vingi sana, ni vitu vingi sana viko jikoni, kwa sababu yeye kama nilivyosema all the time kwamba she is the one who wrote Heaven Sent, amei script write, kai direct. Kwangu mimi ni Tyler Perry kwa sababu yeye anafanya vitu vingi yani kwenye projects zake. Kwa hiyo akifanya kitu kinakuwaga kitu kizuri. Neema anaandika story nzuri sana and hajawahi kuandika story mbaya. Sijamzoea kuandika story mbaya. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo vitakuja achana na hichi cha 30th June. Kwa after that tuna projects zetu kali sana zitakuja kutikisa mji.
Oh yes, Tanzania Sweetheart Wema Sepetu alivyokuwa akielezea namna ambavyo kipindi hicho ama programu hiyo itakuwa inaruka kupitia Wasafi TV. Unafahamu sasa hivi ni moja kati ya TV ambayo pia inatazamwa sana na baadhi ya watu ambao Wana access ama wana uwezo wa kuweza kuiona TV hiyo. Na kama unakumbukumbu vizuri pia Diamond Platnumz alisema kwamba wakati ana plani kuanzisha vituo vya TV pamoja na radio, alitengeneza kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi ambao pengine hawafikiwi na vitu hivi. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la Diamond Platnumz kuweza kutengeneza ama kuweza kuanzisha media ama kuanzisha vyombo vya habari. Kwa hiyo watu wengi pia wanaweza akapata fursa ya kuweza kumshuhudia Wema Sepetu na kuanza kuona pia lifestyle yake kama In My Shoes tulivyokuwa tukishuhudia kipindi kile ambacho alikuwa akikifanya. All the best kwa keki ya taifa, namzungumzia Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kwenye hiki ambacho anakifanya ama ameamua kukifanya. Nisikilize mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi. Niamini mimi, subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Alafu online huhitaji kubeba TV, ila unahitaji kuwa na smartphone ama laptop, alafu uwe na bando. Baada ya hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kufahamu na kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huku duniani. Asante na heshima kwa wote ambayo wamesha subscribe na kuheshimu sana wewe ambaye pia unatufuatilia kila siku na kila wakati. Next time tarejea hapa na nitakujuza pia kitu gani ambacho kitakuwa kinazungumzwa ama kitakuwa kime take over kupitia sehemu mbalimbali kwa hapa nyumbani 255 ama nje ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.